Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kipindi kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi na kwa kawaida yetu tunakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, Pastor makanisa ya Umoja Church, ili aweze kufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Asante sana, nimshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study na hasa kwa Dada Priska, na moja kwa moja niende kufungua kipindi chetu cha leo. Baba na Mungu tunayekutumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, tunakushukuru kwa neema kubwa uliotupa ya siku ya leo kuja mbele ya madhabahu ya Bible Study na kuweza kujifunza kila mmoja kwa mwenzake. Sasa Baba, tunakwenda kuanza kipindi cha maswali na majibu. Tunakwenda kukianza pamoja na wewe katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, Mchungaji Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi leo ni siku ile nyingine ya Alhamis, na bila kupoteza muda, kwa niaba ya dawati zima la Bible Study napenda kuwashukuru wote mliokwisha ingia na mnaokwenda kuingia, na naomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutuendeleza na kipindi cha leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen. Sana sana Prisca, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa haya Umoja, Pastor Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi kwa sana jioni. Karibuni wote katika kipindi chetu cha mwisho wa mwezi huu, kipindi cha Alhamisi ya mwisho ya mwezi wa 5, na kipindi maksusi kabisa kama ambavyo dada Prisca amewakumbusha, kipindi ambacho tutakuwa tuna utaratibu wa kuulizana maswali kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Kwa hivi sasa line bado zipo katika mute. Utakapofika muda ambao binafsi unataka kuzungumza ama kuchangia ama kuuliza swali, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6, utafanya mara moja tu. Hiyo ita open line yako, utakuwa hewani, utapata nafasi ya kuingia hewani kama kuuliza swali ama kuchangia. Lakini kwa hivi sasa basi ni nafasi yako ya mwisho ya kuendelea kuwa shemasi na kuendelea kujidunduzia baraka zako binafsi na Mungu wako kwa kutuma invitation ile flyer ambayo umetumiwa, umeiona ikakukaribisha kuingia hapa. Tafadhali iforward kwa watu wengine watatu popote pale walipo duniani, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kipo hewani, na kwa siku ya leo ni maswali mwanzo mpaka mwisho. Naam, tunaanza rasmi. Line ziko open. Angalia simu yako, utabonyeza alama nyota nambari 6, utauliza swali. Karibu. Ni ruksa kuwa mtu wa kwanza, usisubiri wengine kupasha joto. Ruksa kuwa mtu wa kwanza. Nashukuru Mungu kwamba tumeshaingia watu wengi wa kutosha. Kuna line almost 40 zimeshaingia kwa sasa, kutoka ndani na nje ya Marekani. Na nichukue nafasi hii kwa niaba ya dawati basi kuwashukuru wale wote ambao you can tell sacrifice ni tofauti, wako nje ya nchi, wameweza kuamka alfajiri na mapema, na at least mmoja wao yuko late, muda wa kulala kule alipo, lakini wamesema kwamba watafanya jitihada ili tuweze kuwa pamoja. Kwa naomba tutumie nafasi hii kuwekana sawa katika maswali na majibu, na hii ilikuwa ni swali lolote lile la Kikristo. Inawezekana ni somo umelisikia katika moja ya vipindi vyetu, aidha Bible Study ama prayer line, ama umesikia katika mafundisho Jumapili, whether ni katika madhabahu haya ya Umoja ama pengine pote, ama basi tu unafikiria. Ni muda wa kuwekana sawa. Swali lako huwa na nafasi kubwa kabisa ya kutoa mwanga wa kusaidia wengine zaidi tuweze kujifunza pamoja kama ambavyo mchungaji alikuwa amesema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sana sana mamangu Ana kwa kuwa kwanza kwa siku ya leo. Naomba ongeza sauti kidogo. Karibu.
Asante, asante. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Mimi nilikuwa na maswali mawili leo, na kama nitakuwa nimeeleweka vibaya naomba mtaniwia radhi. Swali la kwanza lilikuwa kuhusu na sio lazima lijibiwe leo, labda litahitaji kufanyiwa kazi na viongozi wetu na watumishi ili waje kulifundisha vizuri baadaye.
Lakini niliwahi kuuliza swali la kuhusu masuala hasa ya urembo wa kina mama. Ndio maana nikasema kama nitakuwa nimezungumza kitu ambacho hakieleweki, yani kitamkwaza mtu, basi mtaniwia radhi. Lakini mara nyingi yani inavyoonekana, na nimejaribu sana hata kuangalia kwenye Bible mistari na nini, ni kitu ambacho kidogo hakiko straightforward. Lakini kwa upande mwingine pia ukiangalia kuna baadhi ya mafundisho suala la urembo wa sisi kina mama, labda hata wanaume, ili nisiwe bias, kuna ile kupitiliza kiasi. Na kwa mfano nimewahi kusoma sehemu ambapo baadhi ya makanisa au nini yanazungumzia hasa uvaaji ama urembo unapopitiliza kiasi kina mama, kwamba niliwahi hata kuongelea swala la nywele za bandia, kuvaa mawigi. Kwa mfano namuonaga mke wa mchungaji wetu wa Umoja Prayer, na mwadmire sana napomwonaga na nywele zake nzuri fupi natural. Dada Jessica niliwahi kumwona pia, na nikampigia simu nikamwambia, nikasema umependeza, huwa napenda sana nikiona vitu kama hivi, kwa sababu inatutia moyo kwamba kumbe wakati mwingine tunaweza pia kupendeza hata vile ambavyo Mungu ametuumba na tumezaliwa na nini. Kwa sababu sasa unakuta wakati mwingine inapitiliza kiasi, yani ukiangalia ya manywele ya bandia na wengine wanasema haya manywele unakuta mengine yametengenezwa huko, yana connection na vitu vya mapepo na nini. Inaweza kuwa sio kweli, inaweza kuwa ni kweli, na kama ni kweli sio zote, kwamba nywele zote zinazouzwa madukani zina mapepo. Lakini pia unakuta imefanya hata watoto wetu wanashindwa kujiamini. Unakuta binti ni mdogo, anakuwa kwa vile anaona dada zake, mama zake wanafanya hivyo, anakosa confidence kwamba vile Mungu alivyomuumba yeye inatosha na anapendeza. Unakuta ni mtoto mdogo anaanza kuweka kucha bandia, anaanza kuweka kope za bandia, anaanza kuweka nywele za bandia. Sasa ukiangalia katika misingi ya kidini, hata kule zamani ilikuwa kwamba watu ambao wanajirembaremba sana walikuwa wanatafsiriwa tofauti. Of course tuko karne nyingine, mambo mengi yanabadilika. Zamani hata mwanamke kuvaa suruali ilikuwa haichukuliwi vizuri, lakini siku hizi inaonekana ni kitu cha kawaida na cha heshima, mradi unavaa vizuri. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho huwa kinanizunguka sana kichwani, lakini sijui kama tulishawahi kulizungumza vizuri, na kama liliwahi kuzungumziwa labda nilimisi kipindi, kwa hiyo mtanisamehe. Alafu swali langu lingine lilikuwa kwenye swala la malezi. Kuna mafundisho ambayo tuliwahi kupata kuhusiana na malezi ya watoto na kwamba kina mama na kina baba, yani wazazi, wakati mwingine watoto wanapotea kwa sababu hatukufanya kazi yetu vizuri ya kulea watoto vizuri kiroho na nini na nini. Ni kweli, kwa sababu tunaona familia nyingi ambazo zinawaachia watoto wanafanya wanachotaka mpaka wanaharibikiwa. Lakini kuna sehemu nyingine pia unakuta wazazi kweli wamejitahidi, wamepitiliza, yani wamejitahidi mno. Wengine hata ni wachungaji, ni familia ambayo imekuwa kidini, baba ni mchungaji, ana kanisa, anaongoza watu, anawaokoa watu, yani anajitahidi mno, lakini unakuta bado shetani anaingilia kwenye ile familia. Unakuta mtoto kama mimi nakaa pale Mbezi Beach, kuna sehemu nakaa pale Mbezi Beach Dar es Salaam, na kwenye flati zile kuna mchungaji ambaye mpaka amehama kanisa. Alikuwa huku akarudi nyumbani, lakini kumbe bahati mbaya mtoto wake aliingiliwa na shetani akageuka kuwa hawa watoto ambao wanapenda mambo ya jinsia moja. Kwa hiyo alivyokuja pale Dar es Salaam magorofani, ikaja ikajulikana na walinzi, mpaka ikafikia kwenye familia, watu wanaongea. Kwa kweli yule baba ilikuwa nikimuona mpaka namuonea huruma, mpaka nasikia machozi anataka kutoka. Mchungaji ambaye kwa vyovyote vile nina imani alijitahidi, lakini bado mtoto aliharibikiwa kwa sababu ya vyombo vya teknolojia pia.
Peer pressure na nini na nini, na watoto wakiwa huko chumbani usiku, hujui kwenye masimu wanaangalia nini. Sasa tu nimeona nilileta hilo kwa sababu wakati mwingine yani isifanye sana wazazi wengine ambao wanajitahidi wakaona bado hawakufanya kazi vizuri. Wakati mwingine ni kwamba tu hata kama mzazi anajitahidi, lakini bahati mbaya inaweza kutokea mtoto akaamua kuchukua njia nyingine na asisikilize vile wazazi wanavyomsaidia. Kwa hiyo haimaanishi lazima labda hawakufanya kazi yao. Sasa ni kitu ambacho pia yani ninahitaji labda kueleweshwa vizuri zaidi, ama tueleweshwe vizuri zaidi hapo, au ni mimi labda sikuelewa vizuri hilo somo, kwa hiyo nikasema nililete hapa kwa ufafanuzi zaidi. Asanteni sana.
Amen, amen, amen. Asante sana mamana kwa maswali mazuri. Umeyatamka mawili, nafikiri nimeweza kunukuu matano hapo. Nitarudi kabla sijakaribisha mwalimu. Na swali la kwanza nishajua kabisa, na nimemwona mama mchungaji Mama Esther Nasua yupo katika line, na hakika pale walipo ameshavua na kuvaa miwani yake mara mbili, iko tayari kulijibu. Lakini kabla sijamkaribisha, naomba kidogo nikurudishe Mama Ana ili tuweke swali lako vizuri, okay? Swali la kwanza ume base kwenye urembo, napenda kuita nakshi za kina mama. Nimeona kwamba umetoa mfano wa wanaovaa wigs versus ambao hawavai. Naomba sasa nilibane swali lako. Je, ni issue kwa upande wako ama swali lako kwa upande wako ni kuvaa wigi in general ama wale ambao wanavaa wigi kwa kupindukia? Na nikisema kupindukia hapa namaanisha pale ambapo mtu amekuja leo kavaa la kijani, kesho jekundu, kesho la njano. Unajua kabisa kwamba alivyovaa rangi siku moja ile haikuwa tu rangi ya msimu, but inaonekana kwamba huku ndiko anakokwenda. Je, unaangalia katika hiyo ambao tunaweza tukaita wale extreme katika kuvaa wig ama kuvaa wig period? Naomba nikubane hapo, kama ukiweza kunipa ndio ama hapana, and then nitamkaribisha Mama Nasua.
Asante mtumishi wa Mungu, ni swali zuri kabisa. Sasa hapo labda niliache wazi ili kwa wenzetu wengine ambao wanataka pia kuchangia watueleze hapo, lakini mimi nachukulia tu kwa ujumla urembo, kwa sababu tukisema kidogo au zaidi ni kama vile dhambi ni dhambi. Umeiba, umeua mtu, umemtukana, ni dhambi. Sasa umevaa kidogo, umevaa sana, kama ni dhambi ni dhambi, kama sio dhambi labda tuseme sio dhambi, lakini labda tu watu wajitahidi isiwe nani extreme, I really don't know.
Okay, amen.
Lakini nimeona tu hilo swala kama linaleta utata sana
Okay, basi nimekupata katika hilo.
ya hata kwenye mazungumzo na watu mbalimbali. Asante sana, asante sana.
Amen. Nimekupata katika hilo kuwa karibu, nitarudi katika swali la pili. Sasa hivi tunashughulikia swali la kwanza kabisa. Na kwa ambao tumejoin late, swali la kwanza kwa siku ya leo ni swala la urembo wa akina mama, na muuliza swali ametoa mfano wa mawigs. Hakuzungumza kutupidilika katika mambo ya urembo, but amezungumza kwa swala la wigs. Ametoa mfano wa watu wawili ambao hajawahi kuwaona wakiwa wamevaa wig na akapendelea. Kwa hivyo tunaomba tubaki katika hilo. Mama Nasua, naomba nikukaribishe katika line, nitakupa dakika 3. Ni swali zuri kabisa hili, ninaweza kaiona katika table talk vile vile, lakini kwa siku ya leo naomba ukae katika hiyo engo ya je, ni sawa au si sawa kwa wanawake kuvaa mawig in general, and then ni sawa au si sawa kwenda extreme kwa maana ya kujipendezesha binafsi. What's wrong kama mtu anataka kupendeza kivyake? Dini inasemaje katika hilo? Karibu. Kama unazungumza sikusikii, line yako hapo, alama ya nyota nambari 6 nilikuona katika line. Narudi kuangalia kama bado yupo. Yes, bado nakuona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Amen, amen.
Basi labda mimi ni jibu na wengine watajibu nijibu kwa kifupi, na labda wengine watajibu ambao wana ufahamu wa tofauti na mimi, lakini mimi ningeweza kuzungumza kwa habari ya mwanamke na kuvaa kwake. Kabla mimi sijaolewa na ni Mkristo na ninampenda Yesu, Yesu ndio yani Yesu ndio ninamwangalia katika uvaaji wangu.
Yeye ndio anaweza kaniambia, Roho Mtakatifu ndio anaweza kaniambia ndani yangu, hiyo usivaa, hii nguo aina hii hapana, hiyo suruali iliyobana hivyo no. Yani ndio maana unaweza kukuta kwanza nianze nizungumzie ninazungumzia sasa kwenye culture, kwa sababu hata uvaaji wetu ni unaendana na culture. Kuna mama amesema kuna nyuma sisi culture labda ya nyumbani mwanamke kuvaa suruali ni kitu cha kushangaa, yani ni kitu hata labda leo nikienda nyumbani kanisani nivae suruali niingie kanisani nitaonekana wa ajabu, au nitaonekana sio watu wale ambao wanaona ni jambo la kawaida, lakini kuna wengine watanishangaa kwa sababu sio culture yao. Na tutofautishe culture ya sehemu fulani na culture ya mbinguni. Kuna culture ya mbinguni na culture ya sehemu fulani. Mimi ninaweza nikaona si vizuri kuvaa suruale kuingia kanisani kwa sababu ya culture niliyolelewa nayo, lakini sitaweza kugeneralize kuwa mtu mwanamke yeyote anayevaa suruale anaingia kanisani yeye nikamhukumu na nikasema huyu haendi mbinguni dunia nzima, kwa sababu kuna culture kila mahali duniani kuna culture tofauti tofauti ya uvaaji, how they are speaking, how wanavyokula. Hizo ni culture ambazo hutaweza kusema culture yangu ya Kichaga ndio iwe dunia nzima, au culture yangu ile ya Kiafrika jinsi ninavyovaa vitenge na nini ndio dunia nzima wafanye hivyo, kwa sababu hiyo ndio. Sasa tutofautishe culture na tutofautishe culture ya mbinguni. Mungu anataka tufanyeje? Sasa mimi kwa kujibu hili swali ninaweza nikasema mimi kabla sijaokoka, yani nikiwa nimeokoka, kabla sijaolewa na ni binti wa Yesu, ni binti nimeokoka, ninamjua Yesu, au ni binti ambayo mtu yani au ni binti tu sijaolewa, mimi nitaongozwa na Roho Mtakatifu jinsi nitakavyovaa. Kuna nguo nitakayovaa najiona hii hapana, mtu yoyote hajaniambia, lakini mwenyewe na feel hii nguo si nzuri, labda niende nao kanisani, si nzuri niende nao ofisini. Lakini mwingine kwake anaweza akavaa na yuko fine, lakini mimi kabla sijaolewa nitaongozwa na Mungu, atanipa amani, hii nguo ni sawa, hizi nywele niweke hivi, hii ni sawa. Kwa hiyo ninaongozwa na Roho Mtakatifu, ninaongozwa. Sasa wengine kama sio roho culture ya mbinguni, sio Roho Mtakatifu, wengine wanaongozwa na culture walivyolelewa. Ataongozwa, wewe ni kuvaa kitenge, wewe usivae suruale, na akivaa suruale anajisikia vibaya, kwa sababu culture inamfanya asiweze kuvaa ile suruale, anajisikia vibaya, lakini sio kuwa ni dhambi akiona mtu mwingine amevaa suruale. Naomba mnielewe hivyo. Yeye kitu kinachomuongoza pale atakuwa ni culture yake. Mimi kitu kitakachoniongoza, kuna culture yangu, lakini kuna culture ya mbinguni pia, kwa sababu nimemjua Yesu, nina culture ya mbinguni inaniongoza. Lakini dada yoyote, mwanamke yoyote anapoingia kwenye ndoa, kitu ambacho anatakiwa jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuweka nywele zake, jinsi ya kufanya, anachotakiwa ni mume wake, kwa sababu yeye yuko kwa ajili ya utukufu wa mume wake na mume ni kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo mimi ninavyovaa, hata kama nimezoea sana kwenye culture yangu nilikotoka, napenda nivae vitenge na nguo ndefu nzuri, lakini mume wangu ndio anayeni guide, kwa sababu mimi ni kwa ajili ya utukufu wake, mimi ni kwa ajili yake. Na ndio maana wanawake wengi wanakosea sana, wakati hata mume anamwambia usivae hiyo nguo, lakini anaendelea kuvaa. Usiweke hizo nywele hivyo, lakini anaenda, kwa sababu mume, wanaume wote, hata kama ni mchungaji, hata kama ni ananena kwa lugha moto unashuka, wanakuwa mke wake anakuwa attracted na jinsi anavyomuona, na ndio anavyopenda apie anavyomuona yeye. Mwingine atapenda avae nguo ya design fulani, mwingine atapenda nywele zikae design fulani, mwingine atapenda. Kwa hiyo mimi ninavyovaa na nini, mume wangu ndio ananiguide. Ukiangalia nywele zangu kila siku ninapotaka kuweka wigi juu, na kwa sababu no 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 no, toa, no no no, haiwezekani, haupendezi, wewe kaa hivyo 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 unapendeza.
Hivyo hivyo. Sasa hata kama nikijitahidi nikasema lakini nikiangalia watu wengine naona wanavaa, siwezi kuhukumu watu wanaovaa mawigi, lakini hata mimi nilikuwa najitahidi kuvaa sometime, nikawa navaa, lakini mume wangu ndio anayeweza kuniambia, anaweza kuniongoza sasa kwa mwanamke aliyeolewa jinsi nguo zako. Na kuna wakati
Kwa hivyo basi kama nikiingia hapo, samahani wa mchungaji kwa sababu ya muda, kama nimekusoma vizuri kutokana na swali ambayo tumepewa siku ya leo, msimamo wako ama jibu lako ni kwamba it is okay yule anayevaa wig. Tunaweza tukapigia mstari hapo.
Yani nasema kwa, yani unielewe kuwa it's okay, kwa sababu sisi wanawake tunakuwa guided na waume zetu. Mimi kwangu nikivaa wigi na mume wangu amenitaka nivae wigi, it's okay for me.
Amen.
Lakini yule ambaye kama mama anavyoeleza hapo, yeye kwake anaona hapana, yamkini mume wake hapendi, yamkini yeye mwenyewe hapendi.
Amen. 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 Basi nafikiri tuko vizuri sana katika hilo na kushukuru sana. Labda kabla sijarudi kwa muuliza swali, kuna mtu mwenye msimamo tofauti? Nikisema msimamo tofauti, yule ambaye anasema kwamba mimi ninavyoona si sawa kuvaa wig. Extreme or not?
Bwana Yesu asifiwe.
Mtu ambaye Amen, amen. Karibu, ongeza sauti kidogo, jina la kwanza, dakika 3. Tuendelee.
Mimi ni Joyce,
Naam.
na nichangie kidogo, sio mchungaji.
Labda ni mimi peke yangu, hii sauti yako ninasikia kwa mbali. Kuna mtu anayemsikia vizuri? Labda ni simu yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Najua ndio Joyce, basi sikusikia vizuri.
Hapana.
Umsikie vizuri eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Sasa unasikika vizuri Dada Joyce, endelea.
Amen.
Nasema mimi ni Joyce, sio mchungaji lakini ni Mkristo. Naomba nichangie kidogo, sijui kama nawakwaza, lakini imani yangu naona kwamba mavazi hayatufikishi mbinguni, wala mawigi, wala nikivaa nguo ndefu sana au nguo fupi sana.
Naam. Karibu.
Kinachotufikisha mbinguni ni roho, ni neno la Mungu, ni imani na upendo. Kama kwamba sijamkwaza mtu, naamini kwamba kama nimevaa nguo yangu vizuri, hata ikafika kwenye magoti ikanipendeza, naona ni sawa. Kinachopokelewa ni neno. Mimi naamini kwamba neno la Mungu, upendo na imani yangu timilifu, kama nampenda Mungu, uhusiano wangu na Mungu ukoje, inafaa. Lakini nikianza kusema nikivaa wigi simpendezi Mungu, sioni kama ni kitu gani, kwa sababu wigi ni kitu cha temporary, sio kwamba nimebadilisha mwili wangu, hata kucha unaweza kuziongezea, kuna wakati utazikata. Nywele unaweza ukaziongezea, kuna wakati utazikata au ukazisuka, lakini sioni kama ina uhusiano yoyote na mambo ya mbinguni. Ni Biblia yako, Mungu yuko karibu kiasi gani na wewe, unampendaje Mungu? Mimi naamini kwamba mavazi hayatufikishi mbinguni.
Amen.
Kinachotufikisha mbinguni pendo.
Labda nibaki na wewe. Labda nibaki na wewe samani. Muuliza swali sehemu yake ya pili ili swali alikuwa anasema kwamba je, unafikiri kwamba hii swala la kuvaa kutokuvaa, well, nafikiri katika kuvaa zaidi linaondoa confidence ya mabinti zetu ama wakina mama in general kwamba bwana, mimi nisipopiga wigi hapa sieleweki.
Amen.
Do you think kwamba hicho kina interfere kina ama yule ambaye hana access? Nafikiri ipo zaidi kwa yule ambaye hana access, kwa sababu kama una access ya kupata mawigi na kutengeneza kucha anytime you want, you'll do it. Lakini yule ambaye hana hiyo access ama hana hiyo financial stability ya kuweza kufanya hivyo constantly, right? Unafikiri ina interfere na confidence yake ya maisha?
Mimi siamini. Maana mimi naamini ni kile kilichopandikizwa ndani ya roho yake,
Amen.
katika neno la Mungu lililopandikizwa ndani ya moyo wake.
Na mimi naweza nikasema jinsi anavyoongea hapo dada, kitu kilichopandikizwa ndani ya roho yake. Tukazane kuwafundisha watoto wetu neno la Mungu na kuwakuza katika Ukristo.
Amen.
Wao wanakwenda sasa, wanaenda wanakuwa na kitu cha kuwaguide, kwa sababu wataenda kwenye sehemu mbalimbali na culture mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Sasa tukikazana kuwafundisha neno la Mungu ndio litakao waguide kila mahali wanakoenda.
Yeah. Kwa mfano tulivyo Marekani hapa, mimi nimekuta, nilikuwa nafikiri masuruali wanavaa watu ni wale wahuni. Kumbe kwa sababu ya baridi kuna kipindi huwezi ukavaa hata gauni, miguu inapata baridi. Kwa hiyo Hata mimi nimeingia kwenye masuruali, wakati kwetu nilikuwa navaa magauni. Hali ya hewa imetufanya watu tumebadilisha hata mavazi, lakini sioni kama ni dhambi kuvaa suruali. Sijui niko sawa au niko nje ya mstari.
Ni jibu zuri kabisa, upo katika mstari wa Joyce, uko vizuri kabisa katika hilo.
Bwana Yesu.
Kabla tujaingia kwenye swali la pili, naomba nirudi kwa muuliza swali mama yangu Mama Ana. Nilichokisikia ni kwamba majibu mawili yaliokuja baada ya kuzungumza, tukumbuke kubonyeza alama nyota nambari 6 pale. Jibu ambalo nimelisikia muuliza swali mama Ana ni kwamba wig sio tatizo, tatizo ni mtu mwenyewe. Kama yuko vizuri kwa Mungu ama yuko vizuri kwa Mungu. Unaweza ukawa ni mtu mzuri kabisa, mlokole na kadhalika, na unapiga wigi zako, haita interfere katika safari yako ambayo tunajaribisha kwenda. Na tumesikia vile vile kwamba confidence ya mtu haitakuwa interrupted na access ya mawigi na kuchas and all that. Sasa kabla sijaingia katika swali lako la pili, katika swali lako la kwanza tuko pamoja na kitu cha nyongeza hapo Mama Ana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Naona mchungaji naye anajaribisha ku weigh in. Karibu.
Amen. Ninadhani ili swali ambalo dadana ameleta ni swali zuri, lakini nadhani linaweza likawa zuri kama tutalikamata kwa ujumla wake bila kuli break up kidogo. Tukilikamata kwa ujumla wake linakuja pale kwenye urembo, pale kwenye kujipamba. Sasa labda nilijibu kwa nafasi hiyo, alafu utaendelea kuli break up kwa ile jinsi ambavyo utaona inafaa. Biblia inazungumza juu ya kiasi kwa kila kitu. Kila kitu kina kiasi, na ukiangalia mavazi ni kitu kikubwa sana kinachotutofautisha sisi wenyewe. Kuna yale mavazi ya kawaida ambayo yanakuwa hayana lengo lolote baya, lakini mtajua kuna mavazi ambayo utaona watu wanasema ni mavazi ya jioni, ukivaa mchana unaonekana labda ni kitu ambacho sio kizuri. Kuna mavazi mengine wanasema ni mavazi ya kulalia, na yenyewe yana sehemu zake za kulalia na vitu kama hivyo. Sasa kuna mavazi ambayo ukivaa yanakufanya wewe uonekane ni mtu wa tabia fulani, hata bila mtu kuuliza. Na hayo huwa mara nyingi nimeona watu wakifundisha wanasema ni mavazi ya kikahaba. Kahaba anavyovaa ni tofauti na mtu mwingine wa kawaida. Kuna mavazi ukiona haya ni mavazi, unajua ni mavazi ya kikahaba. Kuna mavazi ukiona unaona huyu ni mtu wa jinsia moja, kulingana na mavazi na rangi za mavazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo lazima tujue kwamba mavazi yanatutofautisha. Lakini pia mawigi, kuna mawigi ambayo ukivaa unasomeka vingine, na hata ukiangalia wale walio design wamedesign hivyo kwamba haya ni mawigi ambayo huwezi ukategemea kumwona mtu aina fulani anavaa. Sasa kweli mavazi hayatusababishi kuingia mbinguni au kutokuingia mbinguni, lakini mavazi yanatusababisha kuzini au kutenda dhambi, lakini pia mavazi yanatufanya tutambulike sisi ni watu wa namna gani. Ukivaa mavazi labda ya kubana kabisa mwili, ya kubana, yamebana kabisa, makalio yamebanwa, alafu ukasema mimi Mungu angalie mavazi, ile dhamiri yako ya kuvaa ile nguo ile ndio itakayo kuhukumu. Ndio maana Biblia inasema dhamiri zetu zisipotushtaki basi hatuna hatia kitu kama hicho. Lakini ile dhamiri yako ya ndani, kwa nini unavaa nguo inabana makalio sana? Na kwa sisi wanaume, ukimwona mtu amevaa namna hiyo, hata kama ulikuwa hutaki kufikiria vibaya, unajikuta umeshapelekwa kwenye kufikiria vibaya. Mara nyingi mimi nasema shetani imeshindwa kwa jina la Yesu, shetani imeshindwa kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu unakuta yale mavazi yanaweza akakupelekea kufanya kitu kibaya. Na kwa watu wengine, wanaume wengine ambao wenyewe wako very addicted na hayo mambo, unaweza kujikuta anaweza akamaliza haja yake kwa kumwangalia mwanamke kwa jinsi alivyovaa, akaamua kufocus pale na akamaliza haja yake. Kwa hiyo unajikuta kwa kujua au kwa kutokujua, unaweza ukafanya watu watende kosa. Lakini pia katika makanisa wanaingia watu tofauti. Kuna watu ambao wanapita katika hiyo shida ya addiction za mambo ya ngono na nini.
Unapoingia katika mazingira, unapotembea katika mazingira ya nguo zimebana, maziwa hapa mbele umeabana kabisa kiasi ambacho mtu lazima uangalie, unaona kwamba hii sio sawa. Kwa hiyo lazima Wakristo tuwe na kiasi. Amezungumza mama mchungaji neno moja zuri sana kwamba kile kilichopandwa ndani ya mioyo yetu ndio kitatusaidia kujua tunatakiwa tuonekanaje. Lakini hata kama haujaokoka, lazima ujaribu kuvaa mavazi ambayo yanaweza kustiri mwili wako, kwa sababu kweli mavazi hakupeleki mbinguni, lakini anaku-identify wewe ni mtu wa namna gani. Mawigi hakupeleki mbinguni, lakini anaku-identify wewe ni mtu wa namna gani kwa aina ya wigi. Nazungumzia aina ya wigi, kwa sababu mawigi na yenyewe yana tofauti. Mengine mtu akivaa utajua kama ni nywele zake au sio nywele zake, lakini kuna aina ya wigi ambayo yanakusaidia kumidentify huyu ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Labda ni admit tu kwa siku ya leo nimepata kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimemsikia dada Lois, nimemsikia dada Olivia. Nitaanza na Lois na nitakuja kwa Olivia. Lakini naomba niseme kitu kimoja kabla Lois hujaingia.
Amen.
Siku yangu kidogo inakuwa nzito katika uratibu kwa sababu naona majibu yanakuja lakini hayabaki katika swali. Swali liko specific kwenye wig. Tuone kama tujaribisha kubaki katika hilo. Muuliza swali anataka kujua is it okay or is not okay. Vitu vingine ni obvious, lakini tujaribishe kuona kama tunaweza tukabaki katika hilo. Kwa hivyo nitaanza kwa dada Lois dakika 3, then nitakuja kwa dada Olivia dakika 3. Tuendelee dada Lois kutoka Wichita, Kansas.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kwa michango ya wale waliochangia wote, lakini mimi nataka tu kwa kifupi kwamba asome Petro ile ya kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6, kwamba inaelezea kuhusu kwamba kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele na mapambo mengine ya dhahabu. Yaani maana yake ni kwamba tunaweza tukawa tumepamba, yani miili yetu tunajipamba, lakini mioyo yetu ya ndani ya kiroho hatuipambi, yani hatumpendezi Mungu. Hilo limeelezea kabisa, wakasema mpaka na wakina mama wa zamani walikuwa wakijipamba. Sasa hii sasa iko katika Biblia, tunakwenda na Biblia. Sasa mambo mengine ambayo sijui mambo ya kacha na nini, neno tu hili ndo linaweza kutusaidia pia. Kama alivyosema mchungaji, lazima uwe na kiasi. Na kama wewe kama alivyosema mama mchungaji, kama kweli wewe umeokoka na watoto wako, kama Mungu amekupa zawadi ya watoto, unapaswa uwafundishe mwenendo mzuri, kwa sababu ukiwa tu unamjua Yesu lazima tabia zako zitabadilika, hata mavazi. Utavaa mavazi mazuri yanayompendeza Mungu na wanadamu pia. Usije ukawaletea makwazo kama alivyosema mchungaji kwamba unavaa mavazi mengine ambayo yanaweza kusababisha hata watumishi wa Mungu wanaanguka. Kuwa na kiasi, kujipamba kwako, unajipamba lakini pamba moyo wako kwa ndani. Hata mtu akija amevaa nguo fupi, huwezi kumfukuza kanisani, lazima umkaribishe, kwa sababu kule ndo anakuja kupona. Akifundishwa akaelewa, vyote tu ataviacha, hata kama ni mawigi ataviacha. Amina.
Amen. Kama unaona dadangu Lois, ulisema ni Petro wa kwanza.
Sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 6.
Hapo na mimi ningeomba kuongezea mstari samahani sana mratibu wa kipindi, najua kuna wengine wanasubiri kuongea.
Amen. Asante sana.
Nilikuwa na mimi nilitaka kusema kwamba nilisoma pia mstari kutoka Timotheo 1 mstari waraka wa pili mstari wa 9 na wa 10, ambao pia unaelezea vivyo hivyo wanawake wanapaswa kujipamba kwa mavazi yanayofaa kwa kiasi na utimamu wa akili, si kwa mitindo inaendelea sasa, bali kwa njia inayowafaa wanawake wanaokiri kwamba wanamtumikia Mungu, yaani kupitia matendo mema.
Naam.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana katika hilo. Tutuma notes baada ya hapo, kama unaandika notes zako pale. Ya kwanza ilikuwa ni Petro wa kwanza 3, uanzie pale 3 mpaka 6, na ya mwisho ilikuwa ni Timotheo wa kwanza 9 mpaka 10 na Asante sana katika hilo. Asante kwa changizo zuri kabisa la Lois kutoka pale Wichita, Kansas, na kwenda New Jersey. Dada Olivia, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Na mimi nipo pamoja na wenzangu. Mimi kwangu mimi ninasema sio sawa, kwanza kwa sababu ndicho ninachotaka kukipata. Mimi kama dada Olivia nasema sio sawa kwa sababu Biblia inasema, nimejaribu kutafuta andiko sikulipata, lakini najua kwamba lipo. Linasema kwamba ole wao watamanishao, ole wao watamanishao. Ukisema kwamba nguo fupi, mimi Mungu ataangalia ndani, ajali kwamba hiyo nguo fupi mimi mradi na neno. Huwezi kuwa na neno ukavaa nguo fupi. Lazima Roho Mtakatifu atakukataza. Naenda pamoja na mama mchungaji, Roho Mtakatifu atakukataza kuivaa hiyo nguo fupi, kwa sababu unaenda kanisani au hata sio kanisani, unapita Kariakoo, hata wale wasiomjua Mungu utasikia hey, duka liko wazi hilo, hey! Halafu utaanza kujisemea hey, mimi hamjui nimeokoka. Hapana. Wokovu tunamuona Petro, yeye hata kwa kutembea kwake waliweza kumfahamu kwamba kweli huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Mwingine amevaa hiyo nguo fupi, lakini bado anavutavuta au anatafuta skafu aweze kujifunika. Sasa si umesema iko sawa? Kwa hiyo mimi nasema sio sawa, kwa sababu tunaona kwamba yani hata ukisoma ile katika Waefeso 4:27 inasema tuwe na kiasi, kama alivyosema baba mchungaji, tuwe na kiasi wapendwa. Mbingu ni ngumu, haingiwi hivyo kilele mama, ndugu zangu. Tuwe na kiasi, tujaribu kumsikiliza Roho Mtakatifu anatuambia nini. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 17:7 utaangalia waathirika wakubwa wa mapepo ni hasa ni haya mapambo na mavazi ya sisi wakina mama. Tuwe makini sana, tusimpe ibilisi nafasi, tusimwekee mlango wa kutupiga. Mnaona, mtasema kwamba labda mnaenda kioo, mnafanyaje, lakini kumbuka hapa hapa kwenye baridi kuna watu ambao hawavai hizo suruali na bado hawajafa, hawajaugua mifupa. Unaona, atakuwepo Malkia wa Sheba, atakuja aliyetoka mbali kwa ajili ya neno, lakini wewe uliyekuwa hapa hapa unasema oh, unatoa sababu, unatoa udhuru. Ndugu zangu, tuende na neno lililoandikwa katika Biblia. Tusisikilize mafundisho yanayotudanganya, tusidanganyike. Tuangalie Baba wa mbinguni anasema nini, Roho Mtakatifu anatufundisha nini, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Asante sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Karibu jina la kwanza dakika 3. Jina la kwanza dakika 3.
Huyu ni Mama Rita.
Karibu. Amen.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ya upande ya mavazi, hata Olivia amejibu venye nilikuwa ninatarajia nijibu, sitaenda sana kwa undani, kwa sababu mavazi, unapookoka roho yenyewe ukienda kushika tu nguo unaipima, unaivaa, roho inakukatasha. Hapana, hii hata si ya kutoka naye ni pale nje, roho inakukatasha kabisa. Ikiwa kama roho una roho ndani ya kuhukumu wewe, kwa Mungu atusamee, tusije tukakwasa wengine. Mungu atusamee kabisa, kwa sababu najua tuko kwa changamoto na tuko katika mambo ya Mungu. Mungu atusamee mambo ya siku hizi, watu wanaenda venye iko, lakini kama uko na Yesu ndani yako, unashika nguo ufae, hata hizi longo ambayo mnasema ndio utafaa kwa baridi, lakini faa longo ile ambayo unajua utaenda nayo. Sisi wamama unaogopa hata kutembea na hiyo longo, lakini wasichana wajali wanapana mili zao watembee. Lakini kama unajua unaenda kanisani, unaenda mahali watumishi wa Mungu wako, uwezi ukachukua hizi nguo ukavaa ile ambayo imekupana, inakuhukumu hata mwenyewe. Hata ukitoka vile Olivia ameenda amesoma, hata unaweza kwenda kwa Kariakoo vile amesema tu, yani amejibu yale ingekuwa nimeongea. Asante, Mungu awabariki. Tusije tukakwasa wengine.
Amen, amen.
Mungu atubariki.
Amen.
Amen. Amen.
Asante sana. Asante sana katika jibu hilo zuri mamangu Mama Rita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nimemsikia Bibi Favor na nimemsikia Dada Messi. Nitaanza kwa Bibi Favor, nitakuja kwa Dada Messi.
Dakika 3. Labda nirudi, swali ni kuhusiana na nywele. Tuvae wigi ama tusivae? Nimeona watu wengi wanajibu, wanaenda kwenye vitu vingine tofauti, which viko sawa, nguo za kubana na kadhalika, sawa, lakini swali lipo katika nywele. Tuendelee. Bibi Favor karibu,
Amen.
Okay. Kaka.
dada Messi kwa karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnanisikia?
Bibi Favor karibu. Nakusikia vizuri kabisa.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Mungu ambariki muuliza swali. Mungu ambariki sana. Nafikiri kweli tumefunguliwa kama wanawake. Mimi nasema wigi, Mungu anisamee. Kama Mama Rita alivyosema, natanguliza msamaha. Kwa kweli nitakwaza watu, kwa sababu hata mawigi hata masuruale siyo sawa, na yameandikwa katika Biblia, katika Biblia kabisa, mwanamke asivae suruali. Sasa tunapokuja hapa Marekani tunasingizia baridi. Mimi kwa kweli nilishawaambia pale kanisani Illinois, nikasema tunasingizia baridi, lakini ni tamaa zetu wenyewe. Ni tusisingizie baridi wapendwa, ni tamaa zetu wenyewe. Na kuhusu mawigi ni tamaa tu, ni tamaa, liwe leusi liwe leupe liwe nini, ni tamaa. Mungu ametuumba kwa mfano wake, akatupenda, akatuweka duniani tukiwa akatuona ni wazuri kabisa, akatupenda, akatuweka hapa duniani, yani kwa mfano wake. Sasa tunapofanya kuweka mawigi, tunapojifanya kujichubua, tunapojifanya kuweka makucha marefu, yani naona Mungu anisamee, Mungu anisamee sana. Tunamkosoa Mungu wapendwa jamani, tunamkosoa Mungu, tunamkosoa Mungu jamani, msiache kusema like, Mungu atutakuja kudaiwa mbele za Mungu. Tunamkosoa Mungu kama tunavivaa hivyo, ni tamaa zetu sisi wenyewe, lakini Mungu hapendi. Pamoja na kusoma neno, pamoja na roho zetu, pamoja na matendo, pamoja na kutoa, pamoja na vitu gani, lakini na Mungu anaangalia. Ameshajibu nani mtumishi wa Mungu nani Olivia, sitarudia hilo alilosema la nani, mwendo wa Petro alijulikanaje? Si kwa matendo yake, kwa mwenendo wake. Mungu atusamee. Mungu, mimi Mungu anisamee kwa kweli kwa kufanya hivyo. Mimi yote kwangu Mungu anisamee. Tusimkosoe Mungu. Mungu ametupenda kama wanawake. Tuende sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mungu awabariki, nisimalize muda na wengine waendelee.
Amen. Amen.
Bwana Yesu
Dada Messi Mamuya atakuwa mtu wa mwisho kuchangia katika swali hili kwa sababu ya muda.
yeah.
Kabla hujaingia dada Messi, Bibi Favor, nitarudi kwako wewe baada ya dada Messi kumaliza. Kuna statement moja umeitoa hapo ukasema kwamba Biblia imekataza mwanamke kuvaa suruali. Iandae, utatupa mstari utatusaidia. Dada Messi karibu. Dakika 3.
Mimi nilikuwa naomba tu ufafanuzi. Halo?
Dada Messi karibu, tunakusikia. Naomba ongeza sauti kidogo.
Okay. Nilikuwa nasema nilikuwa nataka tusome Wakorintho kwanza mlango wa 11 mstari wa 3.
I'm sorry, samani kidogo dada Messi. Kuna mtu pale alipo, kuna sauti ya mtoto kidogo. Naomba uweke simu yako katika mute kabla dada Messi hajasoma, na dada Messi nitakuomba urudie tena huo mstari wa Biblia kabla hujausoma. Tuendelee.
Nilikuwa naomba ufafanuzi kuhusu katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 sura ya 3 mpaka 13. Hiyo pia na mimi inanisumbua sana juu ya nani wigi au nani kuvaa kitambaa mwanamke anapokuwa anasali. Sasa nilikuwa natamani
Nimesema Korintho wa kwanza mstari wa 3.
mlango wa 3 mstari wa 3 mpaka wa 13.
Okay, endelea.
Nilikuwa naomba tu mtumishi wa Mungu, yani ya maneno yani atufundishe. Nasoma nataka nifahamishwe nipate kujua kama ninapoingia kusali nahitajika kufunika kichwa au nasali kichwa kikiwa wazi.
Mchungaji Nasua, nitaomba ufungule Biblia yako Wakorintho wa kwanza 3:3 mpaka 13, isome wakati mtumishi anaendelea na swali lake.
Na
Nitakupa nafasi kufafanua hilo, na Mese ataendelea kufafanua kidogo sehemu gani ambayo ana swali nayo. Endelea, karibu.
mimi ni yote mama nani Bibi Favor na huyo dada mwingine wote hao, mimi niliposoma Petro na Petro wa kwanza 3:3 nilipata majibu. Alafu kuhusu kichwa nikapata majibu kwa hii wa Korintho, lakini nilikuwa nataka lizungumzwe hapo, yani mtumishi wa Mungu anifafanulie vizuri, maana mimi nimeelewa kwamba nikiingia kusali sitakiwi kuacha kichwa wazi kama mwanamke. Naweza nikakaa nyumbani kichwa wazi, lakini ninapoingia kusali natakiwa kufunika kichwa changu. Je, ni sawa? Nilikuwa nataka hili neno kufafanuliwe, maana na kidogo na mimi pia inanisumbua sana.
Amen. Now, to be fair, hilo ni swali independent, dada yangu dada Mese, katika ile swali ambalo ameuliza mtumishi wa Mungu dada Ana, na nimeomba mchungaji aanze kulisoma kwa sababu itakuwa ni swali la pili kuzungumziwa. Wakati mchungaji analisoma, naomba nirudi kwa muuliza swali original kuhusiana na mambo ya wigi na urembo na kadhalika. Dada Ana, najua ulikuwa na maswali mawili, hili ni swali la dada Mese la tatu, but katika swali lako lile la kwanza, dada Ana Jacob, je, tuko sawa? Tumeridhika?
Asante sana mtumishi wa Mungu, kwa kweli nimeridhika mno na nimefurahi sana jinsi mchungaji alivyoelezea, mama mchungaji na wengine wote waliochangia, na nimefurahi pia kwamba tumeweza kupata hata mistari ya Biblia inayotuongoza katika hili swala. Kwa hiyo itabaki juu yetu sisi kuamua kuchukua hatua jinsi sisi vile Roho itakavyotutuma. Lakini kwa mimi binafsi nimeshukuru sana kwa sababu nimeshaelewa kwamba hicho kitendo sio kizuri, na sio swala tu la wigi, lakini hata uvaaji wetu na kila kitu.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru sana, asanteni wote mliochangia, mbarikiwe.
Amen. Sana sana katika hilo, na ninashukuru wote saba ambao waliweza kuchangia hilo swali. Sasa tutaingia katika ile swali la Mese kuhusiana na vile ambavyo mtu anategemea wasali, na ukisoma ile Korintho wa kwanza ukisoma ile Petro 3:3 utaona lile swali lilipo. Na mchungaji Nasua, kama uko tayari, Wakorintho wa kwanza 3 mlango wa 3, that is mstari wa 3 mpaka 13, ukiangalia hapo imezungumzia zile instructions za kujifunika. Na swali la nyongeza kutoka studio katika jibu lako litakuwa, je, Waislamu ndio wanaosali vizuri katika instruction kuliko sisi Wakristo, ama sisi Wakristo tunatakiwa tusali hivyo? Kwa sababu Waislamu inafahamika wana cover, tunaita hijab, wana cover wakina mama nywele zao, hawapiti tu hivi hivi, especially wakati wa kusali. Kwa hivyo nikukaribisha mchungaji, dakika 3. Dada Ana Jacob, nakumbuka swali lako lile lingine la mambo ya mila na kiroho pamoja na mambo ya lesbian, tutafika hapo kama muda ukiruhusu, basi naomba tulishughulikie hili swali vile vile. Mchungaji Nasua, karibu dakika 3.
Hilo swali nalijua, lakini hapa kwenye Wakorintho bado sijaliona. Ni mstari wa ngapi? Mtu anaweza akaniambia?
Wakorintho 11:11. Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 11:11.
11 mstari wa 3 mpaka wa 13.
Okay, labda mi nianze na swali. Kwani dada Mese, wewe ukienda kanisani kama ukitaka kusali ukifunga kitambaa unapata shida gani?
Sio kama mimi natamani iwe hivyo, na nataka tufahamishwe kwa sababu hapa inaonyesha wazi kabisa ya kwamba mwanamke afunike kichwa chake anaposali.
Ndio na mimi nimeuliza, kwani ubaya wa
But yet is not enforced, si ndio? No, nafikiri mchungaji, swali la Mese liko pale ambapo makanisa hayaonekani kama yana enforce, hayaonekani kama
Hayafanyi.
Okay.
yana enforce hilo swala. Nafikiri dada Mese, kama nimekusoma sawa.
Amen. Basically Nilikuwa najua anako kwenda, lakini mimi nilitaka tu kuweka swali lingine hapo, nilikuwa natafuta kitu cha kwangu mwenyewe kwa sababu nilitaka kusema kama haikugharimu chochote, basi ukienda kanisani nenda na kitambaa, wakati wa kuomba funga kitambaa, na kupunguzia kelele nyingi ambazo labda unaweza kukutana nazo.
Amen.
Lakini niseme hivi, ukisoma nyaraka zote za Paulo, kila kitu ambacho Paulo amekizungumza kwenye nyaraka zake zote, kuanzia waraka wa Warumi unakuja mbele nyaraka zote mpaka kwa Tito, ni changamoto ambazo Paulo alikuwa anakutana nazo kwenye makanisa, na mara nyingine Paulo alikuwa anazijibu kulingana na mazingira ya mahali pale. Ndio maana utakuta mahali pengine Paulo anasema mtu haruhusiwi kuhutubu, lakini mahali pengine anakutana na manabii ambao ni wanawake. Kwa hiyo alikuwa na dili na ishu nyingi kulingana na mazingira na kuweza kudili nazo zote. Na moja ya kitu ambacho alikuwa amekutana nalo kwenye kanisa la Korintho ni hilo swala la kujifunga kichwa au kutokujifunga. Sasa lazima tufike mahali Mungu atusaidie tujue mahali ambako Paulo anazungumza kama Paulo na mahali ambako Paulo anazungumza kama agizo la Mungu. Sasa Paulo anapozungumza kama agizo la Mungu, hiyo ni story nyingine. Lakini Paulo anapozungumza kulingana na shida iliyopo kwenye kanisa kwa wakati ule, hiyo pia hicho ni kitu kingine. Kwa hiyo kwenye swala la kufunika kichwa, Paulo alikuwa analijibu kulingana na hali ya kanisa la Korintho kwa wakati ule. Lakini ukienda kwenye nyaraka zingine, hukuti Paulo akiwaambia mfunge kichwa wakati mnasali. Lakini alipokuwa hapa kwenye kanisa la Corinth, hiyo ndio ilikuwa changamoto yao, kwa sababu Corinth ulikuwa ni mji wa kibiashara, ulikuwa na watu ambao walikuwa wanatengeneza hizo nywele kiasi ambacho zilikuwa ni disturbance. Kwa hiyo akasema mwanamke akija kanisani akiwa naomba afunge kichwa chake. Lakini maneno kama hayo hajayaambia makanisa mengine ambayo aliyafungua, lakini ilikuwa ni instruction specific kwa kanisa la Korintho. Lakini Yesu alituambia kabisa sisi tuko huru kuingia patakatifu patakatifu, na hatuingii kwa jinsi ambavyo nywele zetu zinaonekana au vitu tulivyo, kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Ndio maana alisema katika Injili ya Yohana, alisema saa zinakuja nazo ni sasa, ambazo wamwabuduo Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu anawatafuta hao, haangalii ile hali ya nje kama wanadamu walivyokuwa wanaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uko huru kuingia kanisani kusali bila kufunga kichwa. Ukienda kwenye kanisa wanakwambia ndio utaratibu wetu, basi utafuata utaratibu huo wa kanisa mahali hapo, kwa sababu makanisa mengine haruhusu hata kusuka nywele, lakini makanisa ya Kikristo. Kwa hiyo utaenda kulingana na utaratibu wa kanisa la mahali pale. Na ndio maana tunasisitiza kabla hujajiunga na kanisa lolote, ni vizuri ukajua taratibu zao, sheria zao, miko yao na vitu kama hivyo kabla hujaingia huko ndani ya hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Kaka Jerry, Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Oh.
Amen. Nitaanza nimsikia sauti ya Mama Kajuna kabla ya kusikia sauti ya mtumishi wa Mungu. Nafikiri alikuwa ni tuanze na Mama Kajuna.
Amen, amen. Mungu awabariki watumishi. Nashukuru kwa discussion nzuri inayoendelea. Samahani, nitarudi kidogo kwa lile swali la kwanza kuhusu mawigi, kama tunaruhusiwa au turuhusiwi. Ninawashukuru wasemaji wote walionena pale nyuma. Namshukuru hata mchungaji ameelezea vizuri kabisa kwamba sasa hivi hatuishi chini ya sheria, tumeokolewa, tuko huru. Hatuishi chini ya sheria kwamba kama ukienda kanisani ukifunga kitambaa basi wewe hujaokoka vizuri, au wewe ukienda kanisani ukivaa wigi basi wewe hujaokoka vizuri. Na nilikuwa na shauri watu tusome Warumi sura ya 14, tunaweza tukaisoma yote. Warumi 14, Paulo ameongea vizuri sana. Mimi naamini kabisa kwamba wewe jinsi unavyosikia ndani yako, na Warumi 14 ndio inavyosema kwamba usimhukumu mwingine aliyevaa wigi. Maanake tusipokuwa waangalifu tutajikuta watu wataogopa kuja kanisani kwa sababu wamevaa wigi. Watu wataogopa kuja kwenye makongamano kwa sababu mimi nimezoea kuvaa wigi, siwezi kwenda bila kuvaa wigi, basi nini, ngoja nisiende, nikae tu nyumbani.
Lakini Warumi 14 ningekuwa na muda ningeweza kuisoma, lakini muisome yote uone jinsi Paulo alivyokuwa anawaambia kwamba msiwahukumu watu wengine. Tena anasema yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Ukisoma kote mpaka kule chini, ukifika mstari wa 15, nitashauri watu waisome Warumi 14 yote. Mstari wa 15 anasema hivi, samahani kama nitapitisha muda, anasoma tu mstari wa 15. Anasema kwamba Warumi 14:15 anasema, na ndugu yako akiingia huzuni kwa sababu ya chakula. Amesema tu chakula, lakini inaweza kuwa chakula, inaweza kuwa mavazi, inaweza kuwa kitu chochote. Umeacha kwenda katika upendo kwa chakula chako, usimharibu mtu yule ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. Unaona? Halafu kuna mstari mwingine tena nimeusahau kwenye hii Warumi 14 inasema kwamba usimhukumu mwingine kwa sababu kavaa wigi, au usimhukumu mwingine kwa sababu anasema mimi siendi kanisani Jumamosi, naenda kanisani Jumapili, au mimi siendi Jumapili, naenda Jumamosi. Anasema hiyo ni matendo, hayo ni matendo ya sheria. Wokovu uko ndani wa moyo wa mtu. Mimi nimeokoka. Baada ya kuokoka kuna vitu ambavyo niliacha automatically. Yaani sikuacha kwa sababu niliambiwa weka chini. Niliacha kwa sababu Roho Mtakatifu aliniambia that dress no. Naacha. Hata mume wangu akiniambia umependeza kweli, that dress is so nice, namwambia no, I'm sorry, siwezi kuvaa tena hii nguo. Siwezi. Kwa sababu nini? Nilikuwa convicted na Roho Mtakatifu, lakini sikuambiwa na mtu kwamba usivae tena hiyo, usishike tena hicho, usivae tena wigi, usifuge tena kucha. Ni Roho Mtakatifu ndiyo kazi yake. Sisi sio kazi yetu. Watu watakuja kanisani wakipata neno la kueleweka, wakalisikia neno, mafundisho ya kueleweka, wakasikia, wakaendelea kuukulia wokovu, wata drop everything kidogo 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 kidogo. Na kuna vitu vingine, kama mfano dada nani ameongelea kwamba kuvaa suruali ni dhambi. Ndani ya Biblia hakuna mahali hata pamoja panaposema kuvaa suruali ni dhambi. Maneno yaliyoko yanasema kwamba wanaume wasivae mavazi ya wanawake na wanawake wasivae mavazi ya wanaume. Kaka Jerry, suruali unayovaa wewe mke wako hawezi kuvaa kwa sababu ni suruali ya kiume. Suruali anayovaa mke wako wewe huwezi kuvaa, kaka Jerry, kwa sababu ni suruali ya kike. Kwa hiyo tunapojumlisha kwamba wanaume wasivae mavazi ya kike na wanawake wasivae mavazi ya kiume, hilo ndio neno lililosemwa, lakini hapakusema kwamba wanawake wasivae suruali. So mimi binafsi ninavyoelewa na ambavyo niko convicted na nina uhakika kabisa kwamba conviction yako unayoisikia, na ndio Warumi 14 inavyosema, unachokuwa convicted kwako kwamba ni dhambi, kiweke chini na utakiweka, Roho Mtakatifu atakusaidia. Lakini sio uweke kwa sababu kuna sheria 1 2 3. Sheria zinaweza zikawepo, lakini hujaokoka ndani ya moyo wako. Nashauri watu tusome Warumi 14. Mungu atusaidie. Nitaishia hapo, ningeongea zaidi lakini muda. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Asante sana Mama Kajuna katika hilo.
Amen. Amen.
Nitamruhusu dada Sofia Luoga atakuwa mwisho kuchangia katika hilo, na then nitarudi kwa kuuliza swali la meza. Karibu dada Sofia, dakika 3.
Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana kwa michango mizuri ya watu wote. Mimi nilikuwa nataka niunge mkono hiyo hoja ya mchungaji na mama Kajuna juu ya swala la sheria. Kwa kweli tukienda kwa sheria tunamkosea Mungu, yani hatuendi kwa imani. Ukisoma ile Wagalatia 3 sura ya 3 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Hiyo 10a, ukiendelea 10b utakuta kule chini yote Wagalatia kuisoma. Sasa sheria zikiwekwa makanisani kuwa mtu aje amevaa vile, amevaa hivi, amevaa kile, tunawaweka watu kwenye sheria. Na tukiweka watu kwenye sheria, ina maana tunawasababishia wamkosee Mungu. Kwa hiyo watakuwa na imani ya uoga, yani hawamwogopi Yesu, wanaogopa tu kauli ya watu, tukifika hapa watatushambulia, watafanya nini, watafanya nini. Kwa maana hiyo hawawezi wakakua. Kama alivyochangia mjumbe aliyepita, ni watu tuwafundishe neno, tujifunze neno, litatufungua, litatuweka huru. Unayemwona huyo hawezi, tusimkatie tamaa. Ukimfundisha neno likaingia, atawekwa huru, atakuwa mtu mzuri tu taratibu kupitia neno. Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Asante sana dada Sofia, asante kwa kukaa katika muda.
Amen. Amen.
Ilikuwa ni Wagalatia ngapi?
Wagalatia 3 mstari wa 10. Unaweza kuanza tu ile 7 ukashuka nayo ile yote ile Wagalatia mpaka mwisho utakuta.
Okay, Wagalatia 3:10. Asante sana kwa ajili ya studio tulikuwa tumeinukuu hiyo.
Yes.
Asante katika hilo.
Lakini pia nilikuwa nataka niongeze kidogo, nilikuwa nataka kitu kingine, nilikuwa na mimi kinanitatanisha kidogo, lakini nadhani nawe ndo ni sheria.
Sekunde 30.
Wamama wengi wanapenda kuvaa zile cheni za miguuni.
Sasa ukisikiliza huko nje matafsiri ya watu wengine wanavyosema huko, watu wasioamini, sasa sijui hii nayo inakaaje, naacha kama changamoto kwa kipindi kijacho.
Amen. Asante sana.
Amen.
Swali la pili la muuliza swali wa awali, alikuwa anazungumza kuhusu swala la malezi kiroho, kimila na kwenda na wakati, na akatoa mpaka mfano wa LGBTQ. Kwa nafikiri tutafika katika hilo, tutaweka katika bench kwa for now, but nirudi kwa dada Messi kutoka pale North Carolina, katika swali lako la msingi. Je, tuko pamoja? Kuna swali la nyongeza pale?
Ya kabisa, nimeelewa. Maana nilikuwa nataka ufafanuzi na nimefafanuliwa vizuri kabisa, nimeelewa. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Asante sana. Naam, tuendelee. Najua kuna maswali mawili yale ya msingi katika swali la pili pale, but nitaweka pending for now, nione kama kuna changizo ama swali jipya. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu.
Amen, amen, amen. Nimesikia sauti ya dada Vale, nimesikia sauti ya mchungaji Mangesho. Mila zangu zinaniambia ladies first. Nitarudi kwako mchungaji Mangesho. Dada Vale, Nebraska, karibu dakika mbili.
Amen. Asante sana kaka Jerry. Mimi nina swali. Swali langu ni kuhusu hizi tunaita ndoa za makaratasi. Mi swali langu ni kwamba mtu kama ulifanya ndoa ya makaratasi, ambayo ndoa ambazo tunajua ndoa za makaratasi zinafanyikia kwenye mahakama, alafu na ilikuwa ni business, strict business, kama mtu ambaye yani mmeishi naye mkawa mna intimacy na huyo mtu, ni biashara kabisa, na baadaye ukaja, baada ya kila kitu kwenda sawa, ukaja ukamdivorce yule mtu, ambapo najua katika Ukristo divorce nayo pia ni kitu kibaya. Na wakati huo labda mtu ulikuwa hujaokoka ulivyokuwa unafanya haya mambo, sasa hivi umeokoka na umeolewa kwenye ndoa ya takatifu ya kanisani. Je, ninatakiwa kufanya toba kwa yale ambayo nilifanya ndoa ya makaratasi, au nilivyookoka mtu, yani kama mtu umeokoka yani tuseme kama nimeokoka sasa hivi na nikaongozwa nani sala ya toba, je, hiyo ndio itakuwa ni toba yangu? Kwa sababu jina langu limefutwa kwenye kile kitabu cha hukumu na jina langu pia likaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hilo ndio swali langu.
Yeah, nishatubu.
Amen. Asante sana dada Vale katika swali lako zuri kabisa hilo. Coincidentally or otherwise, yule mwingine ambaye alikuwa anajaribu kuchomeka swali, nakumbuka alishawahi kufundisha kitu almost kama hicho mchungaji Mangesho. Kwa hivyo nitafanya vitu viwili. Cha kwanza nitaanza kumuita yeye aanze kujibu hilo swali, and then kama tumemaliza, then nitampa nafasi ya kuchomeka swali lake lile ambayo alikuwa nao. Kwa hivyo mchungaji Mangesho kutoka Tulsa, Oklahoma, naomba usaidie swali hilo la msingi kutoka kwa Vale kutoka pale Nebraska.
Amen. Ni swali zuri kabisa, ni swali ambalo of course kwa sisi ambao tuko hapa tunafahamu kwamba ni vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo kama mtu umepita katika hali kama hiyo, kama ulivyoelezea vizuri kabisa, ni mtu kufanya toba, kuomba Mungu akusamehe au kutakase katika hilo. Yaani in a way kama ambavyo mtu atakuwa amefanya kosa lingine lolote lile, unaona. Sema huwa tuna tendency labda ya kufanya hiyo ilionekane kama ni kosa kubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinahusu ndoa, lakini namna ambavyo mtu umekosa maeneo mengine ukaja ukaokoka ukarealize kwamba no, hapa ilikuwa nimemkosea Mungu, likewise inabidi pia vile vile uende kule ukafanya toba. Na katika hilo pia sio kufanya toba tu, kuna toba specific vile vile ya kuingia na kufanya, kwa sababu kumbuka, unapoingia katika ndoa unaingia katika maagano. Ni maagano ambayo unaweka na yule mtu, but not only na yule mtu, lakini pia ni maagano ambayo umeweka na Mungu vile vile. Kwa hiyo unapofika Kwa hiyo realization pata kama no, kwa kweli sikuwa nimefanya vizuri. Mungu ni Mungu wa rehema, haijalishi nini ulichokifanya kipindi cha nyuma, as long as umeamua kutengeneza na kuweka mambo sawa. Sasa sitaingia kwa sababu ya muda, sitaingia inapokuja katika kutubu katika hilo eneo, ni maneno gani ya kusema na vitu gani vya kusema, hiyo pia ni muhimu vile vile. Even though sio lazima iwe hivyo. Of course tu Mungu naomba unisamee, Mungu atakusamee, lakini vile lazima uingie na kuvunja yale maagano ambayo tukakuwa umeingia, toba, vitu gani, yaani kuna vitu vingi viko hapo, lakini yes, ukishaomba, ukishafanya toba, I really believe unaweza ukaanza upya na Mungu na Mungu akakuwezesha kusonga mbele na maisha yako na katika hiyo ndoa mpya ambayo umeingia. Amen.
Amen. Asante sana katika jibu zuri kabisa hilo. Ni moja kati ya vile ambavyo vina challenge watu wengi sana, sio katika kukifanya, lakini ile kama alivyosema muuliza swali pale baadaye ambapo wanakuwa wamefunguka tofauti kiroho, and then wanakuwa na ile ndoa yao nyingine, then wanasema kwamba sasa hii tuihesabu vipi? Yote ni maisha, na kama ambavyo wameweza kuzungumza na mtumishi wa Mungu, nafikiri imeweza kueleweka kabisa kiroho na kiutu uzima. Nirudi kumuuliza swali dada yangu, dada Vale, tuko pamoja?
Tuko pamoja kaka Jerry, lakini swali langu linakuja ni kwamba Mchungaji Mangesho amesema yani ndio niombe nifanye toba na ni maagano ambayo nilifanya, lakini haya maagano ambayo nilifanya, anasema nilifanya na Mungu. Haya maagano ya kotini, yani unapofanya maagano pale kotini unafanya maagano na Mungu au unafanya maagano na serikali? Na pia kama mtu baada ya yote hayo kupita ukaja ukampokea Bwana Yesu kuwa ndo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ambako tunafutiwa maovu yetu yote. Je, sasa ndo yani, kwa hiyo bado inabidi tena niombe toba nyingine?
Amen. Labda kabla sijamrudisha mtumishi Mangesho katika hilo swali, kabla sijamrudisha mchungaji Mangesho muuliza swali, swali lako lingebaki vile vile kama isingekuwa haikuwa kotini, lakini uliingia na huyo mtu kanisani ukijua, kwa sababu kama ulivyosema kwamba tangu mwanzo kwamba bado ulikuwa hujaokoka, but
Bwana asifiwe.
No.
ukijua kwamba ulikuwa ni mpango mzima wa kuendelea kuishi, si ndio? Kwa hivyo ulienda mahakamani, in this case swali lako limeeleweka. Nataka kujua kama swali lako bado lingebaki vile vile kama tendo hilo la ndoa ile ya mwanzo ya makaratasi ingefanyika kanisani, swali lako bado liko pale pale ama liko tofauti kama ingefanyika kanisani?
Kama niliko pale pale, kwa sababu niliko pale pale ya.
Amen. Okay.
Kwa sababu ya kwanza ni mahakamani, ya pili ni kanisani.
Okay. Amen. Amen.
Hiyo ya pili ya kanisani ambapo
Amen. Kwa hivyo tuiache hii ndoa ya pili ile ya moyoni, tunazungumza ile ndoa ya mwanzo ambayo umetoa mfano wa mahakamani, inaeleweka.
ya mwanzo
Nitaka nimweke vizuri mtumishi katika kujibu swali lake kwamba je, kama ingekuwa kanisani bado tunazungumza kile kile kwamba swala la toba na kadhalika.
ya mahakamani.
Nao tuna understand kwamba tunachozungumza hapa ni ndoa ya kwanza in general ambayo ulikuwa hujaokoka, lakini ulijua kwamba ni swala zima la makazi, si ndio? Kwa hivyo hilo limefahamika. Sasa nimrudishe sasa mtumishi katika jibu lake. Mtumishi Mangesho, dakika 2.
Amen.
Karibu.
Okay, asante. Kwa nadhani naomba unirekebishe kama nitakuwa nimekosea. Kwa hiyo nilivyoelewa swali ni je, kama ndoa hiyo hiyo imefungiwa katika mahakama, kama Mungu alihusika au yani kama ni namba kidogo fafanuzi hapa tutaweza kujibu.
Naam, nilivyoelewa mimi ni kwamba nitamkaribisha Dapani.
Hello?
Nilivyoelewa mimi kwamba vyote vile Mungu alikuwa amehusika. Sasa it comes down to ule muda wa kuja kurepent, kwa sababu muhusika mkuu alijua tangu mwanzo kwamba haya ni mambo ya makazi.
Okay.
Kama dada Vale niko tofauti, unaweza ukaingia.
Hapana, huko okay kabisa.
Amen.
Okay.
Asante.
Kwa hiyo swali zuri. Kwa kweli sioni kama kuna utofauti wa aina yoyote, kwa sababu ndoa hata kama ukifungia mahakamani, sawa, ndoa ni kitu ambacho Mungu ali-institute. Ndoa haikuanzishwa na mahakama. Kwa hiyo hata kama ukienda ukaamua kufunga ndoa mahakamani, ni maagano ambayo tayari unaingia, lakini of course utakuwa umefanya nje ya mapenzi ya Mungu, even though ni agano, ni kitu ambacho Mungu ali-institute, ni kitu ambacho Mungu alikianzisha.
What?
Kwa hiyo again, bado utakuwa uko pale pale, kwa sababu nia ya kufunga ndoa haikuwa kwa sababu mmependana, yani haikuwa sababu katika ile biblical, ile sababu ya kibiblia, lakini kulikuwa kuna agenda ambayo ilikuwepo hapo. Kwa hiyo huwa mmefungia kanisani, mmefungia mahakamani, again nia ilikuwa ni nini ya hiyo ndoa, ndio kitu cha kuangalia. Kwa hiyo bado utarudi tena kwa Mungu, umwambie Mungu, Mungu naomba unisamehe kwa sababu nilifunga hii ndoa nilikuwa na sababu hii hii na hii na hii, na of course Mungu ni mwaminifu, atakwenda kukusamehe kabisa na kukupa mwanzo upya wa kusonga mbele na maisha mapya na kutembea na Mungu. Amen.
Amen. Sana sana kwa jibu zuri kabisa hilo. Na nafikiri kuna baadhi ya watumishi wanaweza kukumbuka huu mstari, siukumbuki sasa hivi, lakini mzee wa imani, mzee Ibrahimu, baba Ibrahimu, naye alishakumbwa na haya mambo haya ya kuishi uhamishoni. Kuna sehemu ambapo alihama akiwa na mkewe akaenda uhamishoni, na ili asiweze kupata tatizo la kisheria la yeye kuwepo pale, basi ilibidi adanganye katika community ile kwamba yule mke wake ni dada yake. Nafikiri hiyo kitu kinafahamika. Kwa upande wake ikawa mbaya zaidi, but alibidi aseme vile, na huyu ni mtu mkubwa sana kibiblia. Kama kuna mtu anaweza kukumbuka kuweza kumsaidia dada Vale katika huu mstari, unaweza ukaingia anytime, but ni story ya Ibrahimu na mke wake ambapo ilibidi adanganye kwamba mke wake sio mke wake, ni dada yake. Nafikiri tunaikumbuka hiyo story vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Ibrahimu alimdanganya Amaleki.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Karibu kutoka Tanzania. Karibu mtumishi Gladness, dakika mbili.
Asante. Na natamani nimjibu dada Vale. Iko hivi, vyeti vyote vina makanisa yote, labda kama vya Marekani sijui, lakini vyote vinaanza na Jamhuri ya Muungano. Sasa unapofungiwa ndoa na Jamhuri ya Muungano, ina maana jamhuri lazima inapita kule mahakamani. Sisi Tanzania, cheti chochote kile unachomletea mtu lazima kiandikwe Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiende kwa padri, kiende kwa mchungaji wa KKKT, kiende kwa mchungaji wa Pentekoste, vyote vinaanza na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa inapokuwa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mantiki hiyo kwamba kila kilicho cha jamhuri ni cha Mungu na kile cha Mungu ni cha jamhuri. Kwa maana hiyo kutubu, na kama alishatubu inatosha, kwa sababu si alishaokoka akatubu, inatosha. Ila kama nafsini mwake anajisikia kwamba sijatubu kwenye ile ndoa, labda sio yeye au ni mtu mwingine, sijatubu kwenye ile ndoa niliifunga pale mahakamani, anapaswa kutubu, kama Mangesho alivyosema kwamba lile ni agano. Ni ukweli kabisa, lile ni agano, kwa sababu tayari ina Jamhuri ya Muungano na vyote vinabarikiwa. Wachungaji wanapofika pale wanavibariki tu, sio kwamba wanaandika viti vingine tofauti, hapana. Japo sasa hivi wanajitahidi, wanatoa na vya kanisa, kuna cha kanisa, lakini lazima kianze na Jamhuri ya Muungano. Sasa sijajua kwa nyie kwa huko mliko, lakini agano liko pale pale la kufunga ndoa. Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana kwa changizo hilo mchungaji wa Mungu dada Gladys Msemo kutoka pale Kilimanjaro, Tanzania. Mchungaji Nasua, karibu dakika mbili.
Amen. Labda tu kwa kuongeza hapo, Mungu huwa anatoa instruction mbalimbali kwa mtu mmoja mmoja na kwa mazingira aliyopo, na unaweza ukakuta mahali pengine ukahalalisha kwamba kitu hichi ni kosa kabisa, lakini ukakuta kuna situation ambazo Mungu anahalalisha mambo. Kwa mfano kwenye hilo swala la Ibrahim tumezungumza, lakini swala la Esther, ukisoma kitabu cha Esther unaona kabisa Mordekai akiwa anapanga mbinu na Esther.
kwamba wewe usiseme uraia wako, usiseme ni mtu wa wapi, nyamaza kimya. Na ikafanya Esta akaingia mpaka akawa malkia, lakini aliambiwa kabisa usiseme wewe ni Myahudi, wewe asili yako ni wapi? Kwa sababu Mungu mara nyingine anapotaka kuaccomplish kitu huwa anatumia njia yote ambayo anaweza akaitumia kwa wakati huo. Ukiangalia wamishonari wengi ambao wamekwenda Cuba, wamishonari wengi ambao wamekwenda China, wamishonari wengi ambao wamekwenda kwenye nchi za Kiislamu, wengine walibadilisha na majina kabisa na wakaonyesha kama wamezingua, wamekuwa Waislamu ili waweze kupenetrate kule kwenye hizo nchi za Kiislamu. Tunasema 10/40 window kwa ajili ya kupeleka Ukristo kule. Lakini walifanyaje? Walipata passport za Kiislamu zina majina Hamedi bin Sultani sijui lakini unamkuta huyu jamaa anaitwa James, na huko anaonekana pengine amezingua, lakini anapelekwa kule kuingiza Injili. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, achilia mbali hili moja ambalo tunaliona, lakini kuna mambo makubwa ambayo Mungu anayafanya kwa kutumia njia mbalimbali. Walimu wanaokwenda kufanya kazi China, wanaingia kama ni watu ambao wasio na dini, ma atheist, lakini kumbe ni Wakristo. Wakifika kule wanapenyeza, wanapanda makanisa na kazi ya Mungu inaendelea. Kwa hiyo kuna instruction ambazo Mungu anatoa kwa mtu na mtu. Okay, mtu kama Samsoni, yeye alikuwa mkweli, alisema ukweli wake wote kwamba asili yangu ni nywele. Matokeo yake alikatwa nywele, macho akatolewa. Kwa hiyo kuna instruction ambazo mtu binafsi anakuwa nazo, na itakuwa tutakuwa hatujafanya sawa kama tutageneralize kila kitu ni dhambi, isipokuwa Roho Mtakatifu atakuwa anamsaidia kila mmoja mahali anapokwenda. Ukiangalia Paulo alipokuwa anafanya huduma yake, alikuwa anachezea sana akili watu. Akienda huku anaweza akajisema mimi ni wa huku, akienda huku anasema mimi ni wa huku. Anasema nilitumia njia zote wakati wote ili nimpate mtu kwa Yesu. Alipofika hawa ni wasomi, alijifanya ni wasomi. Au ukiangalia mtu kama Daudi, Daudi wakati anataka kuuliwa alijifanya ni kichaa, akaanza kutafuna tafuna mlango, anajimwagia mate, watu wakasema jamaa ni kichaa, ondoke hapa. Lakini hakuwa kichaa, ilikuwa ni mbinu ambayo Mungu alimpa kwa wakati ule. Kwa hiyo kuna mbinu mbalimbali ambazo Mungu anaweza akazitoa, na ukiziangalia tu katika picha ya ujumla ukasema hii ni kosa, lakini kumbe the way ambavyo Mungu anafanya ni tofauti, kwa maana njia za Mungu sio njia zetu, mawazo yake sio mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kaka Jerry.
Asante sana kwa changizo zuri hilo. Amen, amen. Karibu mtumishi.
Kwa hiyo
Karibu.
Umemkaribisha nani? Mimi nilikuwa
Wewe, karibu.
nataka tu kumsaidia dada Vale swali lake. Unapoingia kwenye ndoa ni maagano. Kuna agano ambalo kweli ni Mungu ni shahidi wa hilo agano, lakini pia umeweka agano na yule mwanamume ambaye umefunga naye ndoa, hata kama ilikuwa ni ya makaratasi, umekula kiapo kwamba huyu ni mume wangu, na ile ndoa imeandikwa chini. Kwa hiyo hata ukija kuokoka baadaye, kweli dhambi zako zimesamehewa, lakini bado unatakiwa kurudi na kuvunja lile agano uliloliweka na yule mwanamume au yule mwanamke. Una renounce, unakataa kwamba sina agano lolote na huyu. Kwenye maombi unamuomba Mungu na unavunja lile agano, sio na Mungu, na yule mwanadamu ambaye ulikula naye kiapo cha agano kwamba atakuwa mume wako au atakuwa mume wako. Inabidi uvunje lile agano, ndipo ndoa yako sasa ile ya halali itafanikiwa. Ndio maana unakuta watu wengi wanahangaika na ndoa zao zile za kikweli, au baadaye wanashindwa hata kurudiana na wake zao wa kikweli au waume zao wa kikweli, kwa sababu lile bado ni agano. Unakuwa umeolewa na wanaume wawili au watatu au wanne. Kwa hiyo ni lazima uvunje lile agano ili uweze sasa kuendelea vizuri na ndoa yako ile ya kikweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana Mama Kajuna kwa changizo zuri hilo. Nirudi kwa muuliza swali Del Valle. Sasa tuko sawa?
Nina nyongeza kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu, jina la kwanza pale ulipo, dakika 3.
Mama Kavishe, mi naongezea hapo kidogo tu kutokana na msemaji aliyesema sasa hivi Mama Kajuna, mbali ya kuvunja hilo agano au mtu ambaye labda alikuwa na mume wake tayari au mke wake tayari akaenda kutafuta huyo makaratasi.
Amen.
Kama ulikuwa hujapata, ulikuwa kabisa una wewe ni single, ukaenda kwenye hiyo ndoa ya makaratasi, ukumbuke kwamba katika ulimwengu wa roho
wewe tayari umefunga ndoa. Kwa hivyo ukija kutafuta wa kikweli, kama ukufuata kama huyu mama anavyosema kwamba uende ukavunje maagano hayo, ukija kutafuta wa kikweli utakuta lazima kutakuwa kuna vipingamizi vya ajabu ajabu, au utakuta hata ukimpata hamtakuwa na amani, kwa sababu wewe una yule mume uliyefunga naye ndoa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana Mama Kavishe katika changizo zuri kabisa hilo. Labda kabla sijarudi kwa dada Vale, mtu mwingine wa mwisho katika swali hili?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu dada Lois.
Mute.
Mimi nataka niulize, nataka hapo kwenye majibu ya wapendwa, nataka niulize kwa maana hiyo, kwa mfano wale ambao wanakuwa labda wana waume zao kabisa walishafunga ndoa, alafu akaenda kutafuta makaratasi hayo akafunga ndoa, hapo hapo hajafanya makosa kwa sababu alishapata agano la kwanza, alafu tena anakwenda kufanya agano la pili, hata kama ndio mnatafuta maisha kweli, patano la Mungu, agano la Mungu hapo hamjalivunja, ndoa sinaweza kuwa imeharibika.
Halo, naomba niongezee kidogo.
Au kwa mfano umemwacha mume wako nyumbani, huku umekuja kutafuta maisha ukafanya hayo makaratasi, si makosa kwamba umemkosea Mungu, kwa sababu agano ni agano. Hiyo ni covenant, ni wewe na Mungu.
Amen. Sana sana katika niseme challenge hiyo.
Bwana asifiwe mtumishi.
Amen, amen. Karibu jina la kwanza pale ulipo.
Halo, mnanisikia? Mama Kasha hapa Alabama.
Unasikika vizuri kabisa. Amen. Karibu sana Mama Kasha.
Amen. Amen. Ya na mimi nataka tu niongezee kidogo kwa sababu jinsi nilivyomuelewa huyo dada aliyeuliza hilo swali, na ninashukuru kwamba watumishi wengi hapa wamejibu vizuri, lakini nilikuwa nataka tu niseme kwamba na nitajibu kwa kumsaidia na huyu mama mwingine kwamba kila ndoa tunaofunga tunafanya kiapo, na kama jinsi nilivyomuelewa mama alisema wakati huo ulikuwa hujaokoka, sasa umeokoka, umetubu. Na kama jinsi umesema umeokoka, umetubu, ukamwomba na Mungu akusamehe, mi nafikiri kwako wewe you are okay, umesamehewa. Lakini kama unajisikia kuna kitu kinakusumbua, ndio kama vile tena unarudi tena mbele za Mungu na unavunja lile agano lingine kama walivyosema watumishi wengine. Lakini nataka niiweke nuruni kabisa hiki kitu kwamba ndoa ni kiapo, haijalishi unafanyia wapi, ni kiapo umefanya. Na kama uko kwenye ndoa na unaenda kufanya ndoa ingine, ni dhambi, unadanganya, ni kiapo. Sasa kwa sababu kuna watu wengine huwa wanasema ndoa ya kotini sio ndoa, kwa hiyo akija kufunga kanisani anasema ndo ndoa. Hapana, hata ndoa ya kotini kama dada mwingine alivyosema ni ndoa. Kwa hiyo unapofanya ndoa ujue kabisa uko against na ile ndoa ya Mungu. Kwa hiyo hapo ni dhambi, ni kutubu tu, hakuna cha maisha wala nini. Jamani, Mungu wetu hajasema ameshindwa kututunza mpaka tuende tukafanye vitu ambavyo viko kinyume na yeye. I don't think so. Hatufanikiwi kwa kufanya vitu kinyume na Mungu. Tunafanikiwa kwa kumwamini Mungu na kumuomba. Watu wengi wameishi katika hii nchi na wanaishi vizuri na wanaendelea vizuri na Mungu anaendelea kuwafanikisha. Hawajaapa viapo vya kwenda kufunga ndoa mara nyingine na nyingine, hapana, hakuna. Lakini kama mtu umefanya kwa kutokujua, Mungu wetu ni mwaminifu, neema bado ipo. Kwa hiyo unatubu, kwa sababu kuna kipindi tu fulani hivi tulikuwa kuna watu vijana wakuwa wanasema hii ni ndoa tu ninaapa, lakini sifanyi tendo la ndoa, kwa hiyo sio ndoa. No, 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 ndoa ni kiapo. Unapofunga ndoa pale kanisani ukaapa kwamba namchukua huyu, namchukua Anderson kuwa mme wangu, yaani mbele za Mungu kule imewekewa tiki, hakuna mchungaji anaenda kufuatilia kusema kwamba wewe nikamfuatilia Anderson na Kasha wamefanya tendo la ndoa. Hakuna, ni kile kiapo tu. Kwa hiyo unapofanya kiapo, jua kabisa uko umefanya tofauti na Mungu anapotaka. Kwa hiyo nataka niweke tu sawa hilo kwamba popote unapofanya kiapo, aidha umeandika, kuna wengine pia wanajidanganya kwamba nimeandika kiapo cha tofauti na kile ambacho nilichofanya kwa mume wangu. No, umesimama mbele ya mahakama na jaji na kila mtu na mashahidi wapo, umesema huyu ni mke wangu, Huyu ni mme wangu. Tuwe very careful. Mungu atusaidie jamani. Hatuhitaji kufanya mambo kinyume na Mungu ili tufanikiwe maisha. No. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu niongezee hiyo, samahani kwa muda.
Amen, amen. Sana sana Mama Kasha kwa changizo zuri kabisa hilo kwa siku ya leo. Kiutaratibu tuna kama dakika 3 zilizobakia. Nafahamu swali la dada Lois lilikuwa limeingia katikati ya lile swali la dada Vale. Tutaangalia kama tutakuwa tuna muda kulichangamkia hilo katika dakika 3 hizo, lakini nafikiri baada ya watu 6 kuchangia, dada Vale naweza nikarudi kwako with confidence. Vipi, tuko sawa?
Tuko sawa kaka Jerry, asanteni sana kwa wote ambao wamechangia na waliojibu swali langu. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Amen, amen. Now, nafikiri swali la mwisho kwa sababu ya muda, na nasikitika kwamba swali la Mama Ana lile la pili, nafikiri tutalitable katika kipindi kijacho cha maswali na majibu mwanzo mwisho wa mwezi. Swali la Lois ambalo kwa ameliuliza, wale ambao walikuwa katika ndoa ikabidi waweke pause ili waweze kujirekebisha katika masuala ya makazi. Ameuliza swali hilo kama mtumishi, na mimi nataka kuchomeka hapo hapo. Wana tofauti gani hao na yule Ibrahimu ambaye alikuwa ana mke and then hakumtamka kama mke? Je, tofauti ni kwamba kwa sababu Ibrahimu hakupanda katika madhabahu ama kwenye mahakama kusema kwamba huyu sio mke wangu, dada yangu, ama kuna tofauti katika hilo? Nafahamu katika swala la ungamo liko pale pale, Mama Kajuna, naomba nikuite. Nafahamu swala la ungamo litakuwa pale pale, lakini naam,
Kaka Jerry, nani Ibrahimu hakuwa kwenye matatizo ya kisheria. Ibrahimu mke wake Sara alikuwa mrembo sana, akajua kule alikokuwa anaenda lazima watamtaka. Kwa hiyo kama watamtaka yeye anaweza akauawa. Ndio maana wakakubaliana na dada yake. Of course Sara alikuwa dada yake, alikuwa mtoto wa baba yake mdogo au mtoto wa mama yake mdogo, walikuwa na uhusiano. Kwa hiyo yeye akasema, kwa hiyo alikuwa mtoto wa baba yake mdogo, walikuwa cousins, baba mkubwa na baba mdogo.
Wa babake mdogo.
Kwa hiyo walipofika pale wakakubaliana kwamba bwana, wale watu mnavyowajua wakikuona wewe lazima watakutamani, na wakikutamani wewe wanaweza wakaniua mimi ili wakuchukue wewe kama mke wao.
Ndio.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba tukifika pale wewe ni dada yangu, sio mke wangu. Ndio wakakubaliana, wakaenda wakasema hivyo. Sasa unaona mazingira ya Ibrahimu.
nafikiri it was both. Yeah, nafikiri it was both. Yes, party ambayo kwamba alikuwa ni mrembo zaidi, but walikuwa uhamishoni, hawakuwa katika community yao. Urembo wake katika community yake yule mama isingesumbua chochote kwa sababu anafahamika ni mke wa fulani, lakini walikuwa uhamishoni. Kwa hiyo bado ilikuja pale pale kwamba
Yes, ndio nakwambia walikuwa wanaenda endelea
inarudi pale pale kwamba umefika uhamishoni, unabidi ucheze na kitakacho kusababisha uweze kuendelea kuishi pale uhamishoni. Kwa hiyo katika ambao tumekuja hapa ni swala la makaratasi. Kwa swala la Ibrahim kwa upande wake ilikuwa ni swala la kwenda kujaribisha kufanya maisha na at the same time kutokuuliwa, kuendelea kubaki. Ndio maana nikasema kwamba ilikuwa ni swala la kisheria vile vile.
Ibrahimu sidhani kama alikuwa anaenda kujaribisha maisha.
Bwana asifiwe.
Ibrahimu alikuwa anaenda sawasawa na Mungu alivyomuongoza kwenda, alikuwa anaelekea kule Mungu alikumwelekeza kwenda. Alafu sasa yeye unaliona sasa alivyosema ni dada yangu, ni dada yake kweli, ni mtoto wa baba yake mdogo. Kwa hiyo yani ni tofauti na mtu ambaye anaamua kwamba nina mume wangu lakini ni divorce na Mr. Kajuna tunaachana, ngoja mimi niolewe tupate makaratasi alafu tutarudiana tena. Ni vitu viwili tofauti kaka Jerry, kwa uelewa wangu mimi, labda na mwingine achangie.
Bwana asifiwe.
Tuko sawa. Nimemsikia kaka Allen akiita pale, nimemsikia kaka Allen, tarudi kwa Lois after that.
Alafu
Kaka Allen, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ya, mimi kwa nataka kuchangia kuhusu hiyo la Ibrahimu. Ibrahimu alipofanya hiyo dhambi, Mungu pia alizungumza naye. Na vile vile dhambi ni dhambi hata ikifanywa na Ibrahimu au Paulo au Petro, kwamba hata Daudi anapofanya dhambi, sisi hatutakiwi kuiga dhambi ya Daudi, kwamba ni kosa kwa Mungu, dhambi ni dhambi, sio kwa sababu akifanya Ibrahimu sio maana yake inasawazisha kile kitu kuwa sawa. Bwana asifiwe. Amen.
Amen. Asante sana brother Allen Mfuro.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi dakika moja kaka Jerry.
Nitakupa dakika moja ya ukweli. Karibu.
Ya, na mimi hapo tu niongezee kuwa ni kama jinsi Mama Kajuna alivyosoma kwenye ile Warumi 14 kuwa Anayekula mboga na ugali na kuna anayekula ugali tu bila mboga, hebu tusihukumiane kwa sababu imani yetu imetofautiana. Na kama imani yetu zinatofautiana, mwingine anaweza akala ugali tu kwake ni sawa, lakini wewe unaokula mboga na ugali usimnyoshee kidole yule ambaye hali. Kweli jambo hili kwa mtu anaweza akawa amefika akaona kufunga ndoa ya makaratasi, na ninajua tu ni kwa sababu pia kuna mtu anasema mimi Mungu amenileta, wote Mungu ametuleta hapa katika nchi, sawa, na kuna wale ambao hawana alternative, imani yao haijafika kumwangalia Mungu kusema Mungu, katika hili uliloniletea hapa Marekani, mimi ninaweza nikatoboa kwa jinsi nyingine. Akafika kuona nifanye mpango wa kufanya makaratasi, na Mungu anampeleka anamfikisha, kama dada alivyoona kuwa hiki sio kizuri, hebu nitubu, kama na wengine walivyochangia. Lakini all in all tunafanya vitu tofauti tofauti kwa sababu ya imani zetu haziko wote sawa. Na kama mchungaji alivyosema pia, Mungu anaweza akatufikisha katika mazingira tofauti tofauti, na yamkini hata huyu aliyefunga ndoa ya makaratasi kwa imani yake akaja akaendelea akaona, akaendelea vizuri, na akaona ili jambo alilofanya Mungu akamuonyesha, akamlidi kuwa next time imani yake ikakua, imani yake anaweza akafika mahali akawa na imani hata akamshauri mtu mwingine usipite channel hii. Lakini mimi ninachotaka kusema ni kuwa kila mtu ana imani kwa kadri, ana imani tofauti tofauti, na kwa imani tofauti tofauti hizo Mungu anaweza akakusaidia, kwa sababu mimi kama ni mchanga, Mungu anaweza akaniachia nikafanya ndoa ya makaratasi na nikapita, lakini kwa ajili ya ile level nilionayo. Lakini kwa level ya mtu mwingine hawezi akaingia akafikiria hata kuingia kwenye ndoa ya makaratasi kwa level alionayo ya imani.
Amen.
Kwa hiyo hatutamnyoshia kidole aliyefanya ndoa ya makaratasi.
Amen.
Akija kwako kama alivyokuja, jamani nifanyeje, nilishafanya ndoa ya makaratasi. Oh, mlango huu, wewe mtubu, endelea mbele. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Amini usiamini, tumeweza kukamilisha dakika 90 za mwezi wa 5 katika kipindi hiki cha maswali na majibu, na kwa maana hiyo basi nalazimika kuweka nukta kwa siku ya leo. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kabisa ambao tuliweza kuwa pamoja katika kuuliza maswali. Maswali makubwa yalikuwa ni matatu. Dada yangu Mama Anna Jacob, nakushukuru sana kwa swali lako zuri. Dada yangu Mama Messi Mamuya kutoka pale North Carolina, nakushukuru kwa swali lako zuri kabisa hilo. Dada Vale kutoka pale Nebraska, nakushukuru sana katika swali, na nashukuru wote ambao tumeweza kuchangia kwa siku ya leo. Mama Nasua kutoka pale Dallas, Texas, Joyce Muna, Pastor Nasua, dada Lois Wichita, Kansas, dada Olivia kutoka pale New Jersey, Mama Rita tulikusikia, Mama Bibi Favor nakushukuru sana katika changizo lako, dada Sofia kutoka pale Florida, nakushukuru katika hilo vile vile. Mama Kajuna kutoka pale Ohio, nakushukuru sana katika changizo lako. Mama Kavishe vile vile, Mama Kasha na Brother Allen Mfuru kutoka pale Texas. Tunashukuru wote kabisa kwa kweli, naamini kabisa kwamba tumeweza kujifunza mengi sana. Kuna swali kubwa kabisa ambayo tumeweza kulishughulikia kwa siku ya leo kutoka Mama Ana, swali lake la pili la msingi. Nafikiri tutaweza kuanza nalo katika mwezi ule wa 6, wiki 3 kuanzia hivi sasa, katika kipindi chetu kile cha maswali na majibu mwanzo mwisho. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana katika studio kwa siku ya leo, brother Jimmy Msemo safarini pale alipo, pamoja na dada Hilda Byabato-Curry, tunawashukuru sana. Lakini kabla tujaagana, basi naomba nimkaribishe kama iko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Papa Astrom Nasua aweze kutoa nasaha zake kwa dakika moja na aweze kutualisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Nasua.
Amen. Basi mimi sina la kuongezea, nimshukuru Mungu kwa kipindi kilivyokwenda vizuri kabisa na kimenibariki, na naamini kila mmoja amebarikiwa na kipindi cha leo cha maswali na majibu. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini, aendelee kuwalinda na kuwatunza na kuwafanikisha katika kila tendo jema, katika Jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Labda nijiweke sawa katika wachangizi wengine wawili ambao nimewasahau kuandika. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu Brother Elise Magesho kutoka pale Wichita, Kansas, I'm sorry, kutoka pale Tulsa, Oklahoma, na mtumishi wa Mungu mtumishi Gladys Msemo kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Naitwa Jerry Mkony, tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane katika vipindi vingine vijavyo. Kesho kama kawaida saa 12 asubuhi Prayer Line itakuwa hewani. Bible Study itarudi tena hewani Alhamisi ijayo muda na wakati kama huu. Tunatakia wote amani ya Bwana, usiku mwema.